Afisa mmoja wa polisi katika eneo la Kipsaraman, kaunti ya Baringo, anakabiliwa na shtaka la kumuua mmiliki mmoja wa baa katika eneo hilo usiku wa kuamkia leo baada ya wawili hao kuzozana kuhusu bili ya pombe ya shilingi 440. Afisa wa AP Victor Ruto sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabarnet huku akitarajiwa kufikishwa katika mahakama kuu ya Kabarnet hiyo kesho.
Biwi la simanzi limetanda katika eneo la Kipsaraman, kaunti ya Baringo, baada ya wenyeji kuamkia kisa cha afisa mmoja wa polisi kudaiwa kumdunga kwa kisu na kumuua mmiliki mmoja wa baa kufuatia mzozo kuhusu bili ya pombe ya shilingi 450. Victor Ruto ambaye ni afisa wa kitengo cha askari wa utawala almaarufu AP na mwenye umri wa miaka 32 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabarnet kufuatia tendo hilo. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, vita vya maneno kati ya mshukiwa aliyekuwa mteja katika baa ya Three Ways na mmiliki wa baa hiyo Ruben Cherutich vilizuka pindi tu mmiliki huyo alipodai kulipwa bili ya pombe ambayo mshukiwa alikuwa akibugia.
Akakunywa kesi ngapi? Akakunywa pombe ya shilingi 300 tatu tatu. Alafu jamaa akakunywa futa pumzi, jagi ya pili akalipa, jagi ya kwanza, jagi ya pili akulipa. Akasema, akaambia mwenye baa, wewe utalipa.
Walioshuhudia wanasema hili lilifuatwa na vuta ni kuvute kati ya wawili hao kabla ya mshukiwa kutoa kisu na kumdunga mwenye baa aliyekata roho muda mfupi baadaye.
Aliposhika huyo marehemu akamwangusha chini. Alipomwangusha chini akatoa kisu na akamdunga mwenye baa.
Baadaye yule mhudumu akafuja damu ambalo lilimzidi mpaka akafa.
Licha ya mshukiwa kutoroka, alikamatwa na maafisa wa polisi kutoka kituo cha Kabarnet ambako anatarajiwa kukesha kabla ya kufikishwa katika mahakama ya Kabarnet Jumatano. Maafisa wa polisi katika eneo hilo sasa wanaonya kuwa visa vya mauaji vimezidi kupita kiasi katika eneo la Baringo Kaskazini.
Kama kuna shida, kuna njia mbadala ya kuweza kusuluhisha mizozo. Wasiwe ni watu wa maki hasira. Mtu amekosana na mtu kwa kitu kidogo, unasikia hiyo kitu ilifika mpaka mtu akauawa.
Kufuatia tukio hilo la kihayawani lililotendeka mwendo wa saa 7 usiku, kamanda wa polisi eneo hilo vilevile ametoa onyo kwa wamiliki wa baa wanaofungua biashara zao baada ya saa za kafyu kuwa chuma chao kimotoni. Mwili wa mwenda zake unahifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo huku familia yake ikililia haki. David Muthoka, TV47.